Mshauri wa Rais kuhusu masuala ya afya ya akili Dkt. Frank Njenga amehimiza serikali kuweka vituo vya ushauri nasaha katika kambi za walioathiriwa na mafuriko, akisema kuwa waathiriwa hao wanakabiliwa na mshtuko kufuatia madhila waliopitia. Akizungumza katika uzinduzi wa kongamano la wahasibu huko Mombasa, Dkt. Njenga amesema kuwa waathiriwa wa mafuriko wako kwenye athari za kupata msongo wa mawazo. Pia Njenga amehimiza wakaguzi wa matumizi ya fedha kupata ushauri nasaha mara kwa mara.
Are managed in transparent and accountable ways. In senior management at county and national levels, as well as the employees on strategies and the Commission of Revenue Allocation. Established audit committees.
Haiwezi kuwa kwamba yale mambo ambayo yanakusumbua nyumbani hayafiki kazini. Yale ambayo yanakusumbua kazini pia unapeleka nyumbani. Kwa mfano, yule mama ambaye anasumbuliwa na watoto, anasumbuliwa na mzee wake, akitoka kwenye mlango wa mbele na aelekea ofisini, ni kumaanisha kwamba atafika ofisini akiwa hana furaha, hana tegemeo, hana ile nia ya kufanya kazi. Kwa hivyo vile ambavyo alikuwa akifanya kazi hapo mbeleni hawezi. Ni kisa na maana unaona wengine kina mama akiwa yuko kazini ana hasira nyingi, eh? Wale kizungu nasema yuko na short fuse. Lakini chanzo hasa cha ile short fuse ni yale mambo ambayo anaona nyumbani kwa mzee wake, kwa watoto wake, hata akiwa ni mambo ya kifedha. Kwa hivyo haya mambo yanafuatana kabisa.